Iendelee, ayolela.
Leo tumeambatana katika soko hili la Majengo ili kuweza kuzungumza na wananchi, wafanyabiashara wadogo wadogo, kuweza kujua mchango wao katika ulindaji wa uhuru. Hii ni safari kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba.
Sisi tumezaliwa kipindi cha uhuru. Tulikuwa tunasikia tu uhuru ni kazi. Na tulisoma shule, mimi nilisoma shule ya uhuru ya Muhuru. Lakini tulikuwa tunafundishwa kwenye uraia kwamba uhuru, bila uhuru hatuwezi kuendelea. Baba wa taifa alihangaika na uhuru bila kumwaga damu na tukapata uhuru wetu kama kawaida. Na uhuru huo uliendelea baada ya kung'atuka, aliwaachia viongozi wengine kuanzia Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja marehemu Magufuli, sasa hivi Mama Samia. Na sisi wafanyakazi, wafanya biashara ndogo ndogo, tunafanya biashara ili tulipe kodi, tusikope kulipa kodi. Kodi ni kwa maendeleo ya Watanzania wote. Usifikiri kwamba unapolipa kodi unaonewa, hapana. Bila kodi huwezi kujenga shule, huwezi kujenga zahanati, huwezi kujenga hospitali, hauwezi kuleta maji vijijini, visima vikafanyika. Kwa hiyo Watanzania tulipe kodi. Tumuunge mkono Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika juhudi ya kufanya kazi na kazi ziendelee kama kawaida. Asante.
Kazi iendelee. Alipo mama, vijana tupo.
Kazi iendelee, ayolela,